Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, UNICEF yaanza maandalizi ya utoaji wa chanjo dhidi ya COVID-19 pindi tu majaribio yatakapokamilika na chanjo kuthibitishwa kuwa ni salama kwa watumiaji. Nchini Lebanon, mpango wa kuhamishia wakimbizi nchi ya tatu waonekana mwanya kwa wakimbizi kutimiza ndoto zao, ambapo sasa watahamishiwa nchini Hispania. Na leo mashinani tutasikia uzoefu na maoni kuhusu ubaguzi wa rangi kutoka kwa mtendaji mwandamizi wa shirika la Umoja Mataifa la idadi ya watu UNFPA. Karibu. Naam, ni Jumatatu ya Oktoba 19 mwaka 2020, nami ni Assumpta Massoi ni kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari tulizokuandalia siku hii ya leo. Wakati dunia inasubiri kwa hamu chanjo dhidi ya ugonjwa wa virusi vya korona au COVID-19, shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF nalo limeanza maandalizi ya kuhakikisha kwamba chanjo hiyo inatolewa na kusambazwa mapema na kwa usalama kwa kununua na kuhifadhi mabomba ya sindano na vifaa vingine vya kufanikisha zoezi hilo. Grace Kaneiya na ripoti kamili.
Taarifa ya UNICEF iliyotolewa leo jijini New York, Marekani imesema kuwa hatua hiyo ni muhimu kwa kuwa punde tu baada ya chanjo hiyo kukamilika majaribio yake na kuthibitika iko salama kwa matumizi, dunia itahitaji mabomba mengi ya sindano sambamba na dozi zenyewe. Katika kuanza maandalizi hayo, UNICEF itahifadhi kwenye bohari zake mabomba milioni 520 ya sindano ili kuhakikisha ifikapo mwishoni mwa mwaka 2021 ina mabomba bilioni 1 kwa lengo ya kwamba mabomba yanayotakiwa yanafikia nchi zinazoyahitaji kabla ya chanjo kufika. UNICEF inasema kuwa katika kipindi cha mwaka 2021, kwa kutarajia kuwa kuna chanjo za kutosha za COVID-19, shirika hilo linatarajia kusambaza zaidi ya mabomba bilioni 1 ya sindano kwa ajili ya utoaji wa chanjo ya COVID-19, ikiwa ni kando ya mabomba milioni 620 ambayo UNICEF itakuwa imenunua kwa ajili ya chanjo zingine kama vile surua na homa ya matumbo. Akizungumzia mpango huo wa UNICEF, mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Henrietta Fore amesema kupatia chanjo wakazi wa dunia dhidi ya COVID-19 itakuwa ni kazi kubwa katika historia ya binadamu na tunahitaji kufanya kazi kwa haraka kadri chanjo hiyo inavyotengenezwa. Ili kwenda haraka, tunalazimika kuanza kazi hiyo kwa haraka sasa. Mwishoni mwa mwaka huu tutakuwa tayari kuna mabomba nusu milioni ya kutolea chanjo yakiwa tayari yamehifadhiwa ambako yatasambazwa haraka na kwa gharama nafuu. Kiwango hicho kinatosha kwa kukidhi dunia mara moja na nusu. Kando mwa mabomba ya sindano, UNICEF pia inanunua makasha milioni 5 salama yatakayotumika kutupia mabomba na sindano zilizotumika kwenye vituo vya afya, lengo likiwa ni kuepusha majeraha yanayoweza kutokana na kuchomwa na sindano na pia kusambaza magonjwa kwa njia ya damu. Kila kasha moja linachukua mabomba na sindano 100 na kwamba makasha hayo yanaweza kuhifadhiwa kabla ya matumizi kwa miaka 5. Shirika hilo limesema kwa upande wa chanjo, ili kuhakikisha inasafirishwa salama na katika kiwango cha joto kinachotakiwa, tayari kwa kushirikiana na shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO, wanapanga mpango wa kupata mifumo ya usafirishaji na uhifadhi wa bidhaa kwa ubaridi kwa ubia na sekta ya umma na binafsi.
Kama sehemu ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa corona COVID-19, shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR kwa kushirikiana na wadau wengine wa masuala ya kibinadamu wameamua kutoa huduma ya afya ya akili kwa wakimbizi katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma nchini Kenya, kama anavyosimulia Jason Nyakundi.
Huduma za afya ya akili ni muhimu, lakini kwa takriban wakazi 200,000 wa kambi ya wakimbizi ya Kakuma nchini Kenya ni vigumu kuipata huduma hiyo kirahisi. UNHCR na wadau wanatoa ushauri na huduma nyingine kama sehemu ya mapambano dhidi ya COVID-19, lakini fedha zaidi na msaada unahitajika kuhakikisha wakimbizi na wenyeji wao wanapata msaada wanaohitaji. Wakati janga la korona na hatua zilizofuata za kufungwa mipaka ambazo zilianza kutumika, washauri wa kisaikolojia wamekuwa wakitoa ushauri na saha kwa watu wenye uhitaji pamoja na wale walio katika vituo vya karantini na waliotengwa katika sehemu za uangalizi. Lynn Waithera Karanja ni mmoja wa wanasaikolojia wanaotoa ushauri kambini hapo Kakuma.
You find that there are so many people to be accompanied, there's so many people to serve, there's so many people to be advocated for, especially when it comes to mental health Na masuala ya kisaikolojia ambayo tunajua hata kutokana na COVID-19 idadi hiyo imeongezeka.
Unakuta kuna watu wengi wa kuangaliwa, kuna watu wengi wa kuhudumiwa, kuna watu wengi wa kutetewa, hasa linapokuja suala la afya ya akili Which we know even with the COVID-19, that number has increased.
Msongamano wa watu katika kambi unaeleza picha ya wazi kuwa bila shaka wenye uhitaji pia ni wengi. Mwanasaikolojia Lynn Karanja amekutana nao ofisini hata mitaani ili kuhakikisha kila mmoja na kuwa salama. Lynn anasema
Mental health doesn't begin at
Afya ya akili haianzi katika mashirika, inaanzia nyumbani, inaanza na hata jinsi tunavyojiangalia, jinsi tunavyoanza asubuhi, tunachojiambia sisi wenyewe.
it begins with even how we look at ourselves, with even how we look at ourselves, how we start in the morning, what we tell ourselves.
yeye mwenyewe kwa kutambua kuwa tatizo la afya ya akili linaweza kupata yeyote kutokana na msongo wa mawazo unaoletwa na sababu mbalimbali. Baada ya kazi, Lynn Karanja anafuatilia mazoezi ya kutuliza mwili yanayoletwa na mmoja wa wakimbizi kambini hapo.
It's a universal problem that can be dealt with, universal problem that can be dealt with everyone and with anyone.
Ni tatizo la ulimwengu mzima ambalo linaweza kushughulikiwa na kila mtu na mtu yeyote.
Na punde basi katika mashinani tutasikia ujumbe kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la idadi ya watu la Umoja wa Mataifa UNFPA. Baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kupata matangazo mbalimbali, habari na picha kupitia wavuti wetu news.un.org/sw. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele katika uchambuzi wa habari zetu. Kutana na mtoto mkimbizi kutoka Syria na familia yake wanaoishi nchini Lebanon, ambao mpango wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR wa kuwapeleka wakimbizi nchi ya tatu unawapatia fursa ya kwenda kuishi Hispania, hatua ambayo wanaiona ni mwanya wa kutimiza ndoto zao za muda mrefu. Kulikoni? Flora Nducha anachambua zaidi.
أنا غايس، أنا رايح على أسبانيا بس مشان ألعب football.
Huyo ni Gaithi Muhamed, mtoto wa miaka 13, mkimbizi kutoka nchini Syria, akisema anaenda Hispania kusakata kabumbu. Gaithi na familia yake walikimbia vita Syria baada ya kupata vitisho vya kuuawa na kwenda kupata hifadhi nchini Lebanon. Ndoto yake ni siku moja kuwa mchezaji wa kandanda kwenye timu ya Real Madrid. Gaith hawezi kusoma kwa sababu analazimika kufanya kazi kumsaidia baba yake aitwaye Sama Muhamed ambaye anasema.
أنا مريض صحيا، فأولادي هن الاثنين صغار بيجوا معي العربة بيساعدوني، بطلع لهم للزبائن اطلع على السادس، على السابع في بنايات ملا اسانسيرات.
Ni matatizo ya kiafya, hivyo watoto wangu wawili hawa wakubwa wananisaidia kusukuma mkokoteni wa mboga mboga ninazouza. Wanapandisha kwenye majengo hadi ghorofa ya 6 au ya 7 bila lifti.
إيه بيتعبوا معي، اطلع على السادس، على السابع في بنايات ملا اسانسيرات.
Wanafanya kazi kwa bidii sana pamoja nami.
إيه بيتعبوا معي.
Muhamed anasema maisha yao kila siku ni ya kubambanya ili kuweza kuishi.
اليوم أكلنا بجوز بكره منا، ما في بس اجار البيت يعني أكلت ما أكلت كاني هلا خلقانين، هلا بدي ربيهم من أول وجديد.
Leo tunaweza kuwa na chakula na kesho tukakosa. Kwa vyovyote vile ni lazima tulipe kodi ya pango.
Baada ya dhiki kweli ni faraja. Sasa UNHCR inaihamishia familia nzima katika nchi ya tatu, Hispania. Furaha ya Muhamed haifichiki.
أنا قال له يعني مستحيل انه نحن نروح على هذيك الدول، مستحيل انه نحن نروح على هذيك الدول.
Ni kama tunazaliwa upya, na ninataka kulea watoto wangu upya kabisa.
Kwa mujibu wa UNHCR, duniani kote wakimbizi wanaohitaji kupelekwa nchi ya tatu ni wengi, lakini wanaofanikiwa ni chini ya 7%. Lakini kwa Gaith na familia yake ni ndoto iliyotimia, japo Muhamed anasema kwa mwanaye Gaith.
هلا لحد الآن بيحلم انه هو بشي ملعب من ملاعب ريال مدريد، انه عم يتصور مع بنزيما.
Bado anataka kuzuru uwanja wa Real Madrid na kupiga picha na Benzema.
Na sasa basi ni mashinani, tuungane na mkurugenzi mtendaji wa UNFPA Dr. Natalia Kanem.
For me as a Black girl growing up, I believe that the
Kwangu mimi wakati nakuwa nikiwa msichana mdogo mweusi, nadhani kwamba uzoefu wa kuheshimiwa na kulindwa vilinilinda dhidi ya maovu makubwa ya ubaguzi.
experience of being respected and protected really shielded me from some of the bigger horrors of racism.
Lakini wakati huo huo unaathirika kwa sababu unashuhudia watu ambao wanakumbana nao au kudhalilishwa. Katika safari ya kazi yangu, ukweli ni kwamba nilikuwa ni mwanamke pekee, nilikuwa ni mwanamke mweusi pekee, mtu mweusi pekee.
But at the same time, you're imprinted because you're a witness to people who are being subjugated or sometimes humiliated.
Lakini katika muda huo hatua madhubuti zilikuwa zinachukuliwa. Lakini watu wengi walifikiria kwamba nilikuwa matokeo ya hatua hizo za upendeleo, na hilo halikusemwa kwa njia ya upendo, na nikasema kwamba hili limejikita.
As part of my career, the fact is very often I was the only woman, I was the only Black woman, I was the only Black person. But for that era, affirmative action starting to come into being.
Hata leo kuna vyumba vingi vya mkutano ninaingia na watu hawatambui kwamba mimi ni mkurugenzi wa shirika la Umoja wa Mataifa kwa muda Wakati wa majadiliano yanaendelea.
People won't recognize that I'm the executive For quite a while as the conversation unwinds.
Sote tunajifunza kwamba ni dunia inayobadilika, lakini mabadiliko hayaji haraka iwezekanavyo.
We're all learning it's a rapidly changing world, but it isn't changing fast enough.
Shukrani sana Dr. Natalia Kanem kwa ujumbe huo mahususi kabisa. Nami napata fursa ya kukamilisha habari za UN kwa siku hii ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw ukapata picha, sauti, makala na unaweza ukapakua vile vile bila kusahau video. Lakini vile vile subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN, asante sana na kwa kujiunga nasi. Kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.